بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وآذن لنا بذكره. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب زيارة أهل الخير ومجالستهم وصحبتهم ومحبتهم وطلب زيارتهم والدعاء منهم وزيارة المواضع الفاضلة. Ni mlango wa 45 kwenye Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Mlango unazungumzia kuwatembelea watu wa kheri, kukaa nao, kusuhubiana nao, kuwapenda, kuomba ziara zao, kuwaombea dua, pamoja na kutembelea sehemu zenye ubora, zenye fadhila. Huu ni mlango wa 45. Mlango uliotangulia ilikuwa ni kuwakirimu watu wa kheri, wanachuoni, watu wazima, pamoja na kuwaheshimu. Kwa hiyo mlango ule hauachani sana na mlango huu, bado ni mwendelezo huo huo wa kuwapenda pamoja na kuwatembelea watu wa kheri, kukaa nao na kusuhubiana nao. Kama kawaida, Sheikh ameanza na baadhi ya aya zinazonasibiana na mlango. Qala Allahu Ta'ala: wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrayn aw amdiya huquba, ila qawlihi ta'ala qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. وقال تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Aya za kwanza ni Suratul Kahfi kuanzia aya ya 60 mpaka ya 66. Aya ya pili ni Suratul Kahfi hiyo hiyo aya ya 28. Qala Allahu Ta'ala, tupate tafsiri kwa ufupi. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. Katika visa vilivyotajwa ndani ya Suratul Kahfi ni pamoja na kisa cha Nabiyullah Musa kinachomuhusisha na Abdullahi Al-Khadir. Abdullahi Al-Khadir ni mja ambaye Allah amempa ilmu na akamwagiza Nabiyullah Musa akajifunze kutoka kwake. Wa khulasatul qissa, kama tutakavyokuja kuona mbeleni insha Allah Taala, lakini kwa mukhtasar, Nabiyullah Musa alisimama mbele ya Banu Israil akawa anawahutubia. Mmoja katika Banu Israil akamuuliza Nabii Allah Musa, je, unamtambua kwa hivi sasa juu ya mgongo wa ardhi mtu ambaye ni msomi kuliko wewe? Musa akasema hapana, simjui. Faauha Allahu Ta'ala ilayhi an abdina al-Khadir. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea wahi Nabiullahi Musa kwamba yupo msomi kuliko wewe, naye ni Khadir. Kwa hiyo funga safari ukakutana na Khadir, ujifundishe kwake yale ambayo wewe bado hujayajua. Kwa hiyo Nabiullahi Musa akafunga safari pamoja na kijana wake Yusha ibn Nun, anaitwa Yusha ibn Nun. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia ndani ya Suratul Kahfi safari jinsi ilivyoanza mpaka wanakutana na Khadir, na aya zikaendelea mpaka kuelezea kilichojiri mpaka kuja kuwachana tena mbeleni. Wa idh qala Musa lifatahu, nakumbuka Musa aliposema kumwambia kijana yake ambaye ndio huyo Yusha, la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain, sitaacha kutembea kusafiri, hatta ablugha majma'a al-bahrain, mpaka nifike makutano ya bahari mbili. Ndio sehemu ambayo aliambiwa atakutana na huyo Khadir. Au amdhiya huquba, au nitembee kipindi kirefu katika kumtafuta Khadir.
na kukitafuta kile ambacho kwake nitakipata. Allah akaendelea kusimulia kwamba kweli wakaanza ziara. Kwa mukhtasari ni aya takriban 6 mpaka 7. Wakaanza safari, wakafika sehemu wakapumzika, Majma' al-Bahrain, falamma balagha majma' bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Wanafika sehemu wamepumzika hapo Majma' al-Bahrain, kwenye makutano ya bahari mbili, wakamweka, walikuwa na samaki kama chakula ambacho watatumia njiani, na alikuwa ameshakaangwa au ameshapikwa yule samaki. Ile sehemu kwenye kikapu, anasema baadhi ya wafasiri, ilikuwa ni karibu na maji, maji yakaja yakaingia kwenye kikapu, yule samaki akarudi kuwa hai, na alikuwa ameshakaangwa na ashaliwa kidogo, sio kwamba alikuwa mzima, lakini Allah amekadiria hivyo, yule samaki akawa hai akapotelea kwenye maji. Falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Pale baadaye walipopumzika waliinuka wakaendelea na safari. Baadaye Nabiiullah Musa akaanza kusikia njaa, akamwambia kijana Yusha, lete sasa yule samaki tuanze kula, lete chakula, tumechoka. Qala araita idha waina ila sakhra fa inni nasitu alhut. Unakumbuka Musa tulipojipunzisha kwenye lile jabali pale pale, nilimsahau samaki, yani niliona jinsi ilivyojiri, lakini nilisahau kukuelezea. Wama ansanihu illa shaytan an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Qala dhalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa. Musa akamwambia Yusha, ala, hapo ndipo tulipokuwa tunapataka. Maana hiyo alama, hicho kilichotokea nilipewa alama kwamba hapo patatokea 1 2 3. Fartadda ala atharihima qasasa, wakarudi nyuma wanafuata zile nyayo, athari mle mle walimopita wanarudi. Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa'allamnahu min ladunna ilma. Wakakutana na huyo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye Allah amempa ilmu, maarifa na rahma. Qala lahu Musa, Musa akamwambia, yani Al-Khadir, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma 'ullimta rushda, je, nikufuate ili unifunze yale ya uongofu ambayo umefunzwa nami sinayo. Idhan ashahid min hadhihi alaya ni kwamba Nabiiullah Musa anamtembelea mtu wa khairi, anataka kusuhubiana na mtu wa khairi, wa huwa Abdullah al-Khadir, pamoja na kwamba Musa ni katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, tena ni min ulil azmi min ar-rusul, katika wale mitume wenye daraja ya juu. Lakini tunajifunza kupitia kisa chake kwamba kuna khairi ya kuwatembelea watu wa khairi, kukaa nao pamoja na kusuhubiana nao. Waqala ta'ala wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha, ivumilishe nafsi yako kwa kujumuika, kusuhubiana, kukaa pamoja na wale ambao wanamuomba na kumwabudu Mola wao mlezi asubuhi kwa jioni. Yuriduna wajha, wanachotaka ni uso wa Allah, wapate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtume naye ananasihiwa na kuelekezwa kwamba wakusuhubiana nao ni waheri wale waliomwamini, ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaka radhi zake. Hawa ndio wakusuhubiana nao, hawa ndio wakuwa nao. Na taban kuna faida nyingi za kusuhubiana na watu wa kheri wa cha Mungu, na zitabainishwa kwenye baadhi ya hadithi ambazo tutazisoma kwenye mlango huu. Wa fil babi ahadithu minha, na katika mlango huu kuna hadithi kadhaa, miongoni mwa hizo alhadithu alawwal, ya kwanza kabisa, qala an Anas radhiyallahu anhu qala, hii ni hadithi ya 360 fi an-nuskha allati indi. عن أنس رضي الله عنه قال قال أبو بكر لعمر رضي الله عنهما بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم انطلق بنا إلى أم أيمن رضي الله عنها نزورها كما كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يزورها. قال فلما انتهيا إليها بكت، فقال لها ما يبكيك؟ أما تعلمين أن ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فقالت: إني لا أبكي أني لا أعلم أن ما عند الله تعالى خير لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولكن أبكي أن الوحي قد انقطع من السماء، فهيجتهما على البكاء فجعلا يبكيان معها. رواه مسلم. Hadithi amepokea الإمام مسلم في كتاب فضائل الصحابة، باب صلة الرحم وتحريم قطيعتها، حديث نمبر 2554. Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasimulia tukio hili lililotokea baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qal, amesema Anas, qala Abu Bakr li Umar radhiallahu anhuma, Abu Bakar aliwahi kumwambia Umar radhiallahu anhuma baada wafati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, taban baada ya kufariki kwa Mtume, intaliq bina ila Ummi Ayman radhiallahu anha nazuruha kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yazuruha. Akamwambia twende hebu kwa Ummu Ayman tukamtembelee kama ambavyo Mtume wakati yuko hai alikuwa anamtembelea huyu mama, na sisi tukamtembelee. Qala falamma intahaya ilaiha, walipofika kwake kwa Ummu Ayman, bakat. Ummu Ayman alipowaona Abu Bakar na Umar akaanza kulia. Faqala laha, wakamwambia ma yubkik, unalizwa na nini? Ama ta'lamina anna ma inda Allahi khairun li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna haja gani kulia, kwani hujui kuwa malipo yaliyopo mbele ya Allah azza wa jalla ni bora zaidi kwa mtume? Yani sasa hivi mtume amekwenda kuishi maisha ya raha starehe, wewe kinachokuliza nini? Faqalat inni la abki, mimi silii, anni la a'lamu anna ma inda Allahi ta'ala khairun li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, silii eti kwa kuwa sijui kwamba malipo yaliyopo mbele ya Allah ni bora kwa mtume. Silizwi na mambo ya malipo mimi, na uhakika bwana mtume alayhi salatu wassalam yuko kwenye neema. Walakin abki, lakini nalia, anna alwahya qad inqata min as-samaa, kwa sababu wahyi umeshakatika kutoka mbinguni. Hakuna tena Jibrili atakayeteremka ili alete wahi, hakuna tena mawasiliano ya moja kwa moja kupitia njia ya wahi kati ya mbingu na ardhi. Khalas, yani Qur'ani imeshakamilika, bwana mtume kaondoka, nani atakayepokea wahi? Wa huwa akhirul anbiya. Kwa hiyo hichi ndicho kinachoniliza. Wakati mtume yuko hai tulikuwa tunaringa, una matatizo fulani, kuna jambo fulani limetokea, hakuna ufumbuzi, yanzilu alwahyu minas samaa, wahi unateremka. Watu tumeanza kidogo kuteleza, unateremka wahi, tunakuja kuwekwa sawa. Sasa hivi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam tayari hayupo, yani qad inqata alwahyu min as-samaa. Qala fahayyajatuhuma ala albukaa, akawahamasisha kwa maneno haya Abu Bakar na Umar kulia. Faja'ala yabkiyani ma'aha, nao wakawa wanalia pamoja na Ummu Ayman. Bimaana haya maneno yaliwagusa kwamba kweli mtume kaondoka, wahi sasa khalas. Yani masahaba waliishi kipindi kizuri kwa watu wenye imani, lakini kilikuwa kipindi kigumu kwa watu wasiokuwa na imani. Yani kaifa dhalik? Sasa hivi hata Waislamu tunaishi tunavyoishi tu, Qur'an imeshakamilika, hadithi zipo, mtu inawezekana akafanya mambo yake ya ajabu biraha, lakini wakati ule hata ukitaka kukosea ni kidogo inakuwa mtihani, kwa sababu inawezekana leo ukateleza, kesho asubuhi zikateremka aya zinakuumbua kwamba kuna watu wengine likishaingia giza wanajibanza vichochoroni. Hii aya inashuka na wewe ndo ambaye jana ulijibanza vichochoroni. Kwa hiyo unakuwa kidogo na wakati mgumu. Yani hivi sasa fanya utakavyofanya, kila kitu kishakamilika, na vile tumekuwa na roho ngumu, yani ni kama vile hatuna habari na Qur'an. Lakini ilikuwa ni kheri kwa watu wa kheri, manake wakifanya kheri Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha heko na sifa za kuwasifia. Kwa hiyo kwa watu wa shari ilikuwa ni kipindi kigumu kidogo, ndio maana wakatamani Qur'ani iteremke kwa mkupuo mara moja. Waqalu laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida. Makafiri, wanafiki, washirikina walikuwa wanataka hilo, kwamba si iteremke tu yote tuijue.
Leo inakwenda polepole, tunasubiriwa mpaka tufanye jambo fulani, zinakuja aya zinatufedhehesha, zinakuja aya zinatumbua. Laula nuzila alayhi alquran jumlatan wahida, qala Allah ta'ala kadhalika linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila. Katika malengo tunaiteremsha polepole ili tukupe thabati ya Muhammad. Mara nyingine hawa makafiri wanakufanyia vituko, wanakufanyia maudhi, tunakuteremshia aya kidogo zinakuliwaza na zinakufanya unaendelea kuwa madhubuti zaidi. Ala kulli hal, ashahid fi alhadith ni kwamba Abu Bakar na Umar hum ahlul khair, lakini wamekwenda kumtembelea mtu ambaye ni mtu wa khairi, ambaye ni Ummu Ayman. Fadalla alhadith ala mashru'iyyati ziyarati ahli alkhairi. Kwa hiyo hadithi na tukio kwa ujumla linaonyesha usheria wa kuwatembelea watu wa kheri, na katika faida za kuwatembelea watu wa kheri ni kukumbushana mambo ya kheri. Angalia walichokumbushwa Abu Bakar na Umar mpaka ikawa ni sababu ya kulia. La shaka ni jambo la kheri, masala ya wahi yanayohusiana na kheri walizokuwa wanazipata wakati wa uhai wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن رجلا زار أخا له في قرية أخرى، فأرصد الله تعالى على مدرجته ملكا، فلما أتى عليه قال: أين تريد؟ قال: أريد أخا لي في هذه القرية. قال: هل لك عليه من نعمة تربها عليه؟ قال: لا، غير أني أحببته في الله تعالى. قال: فإني رسول الله إليك بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه. رواه مسلم. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim kwenye kitabu Albirri was-Sila, babun fi fadli al-hubbi fillah, kwa nambari 2567. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anasimulia kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anna rajulan, kwamba kuna bwana mmoja zama hizo, zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, alifunga safari kwa ajili ya kumtembelea nduguye ambaye yuko mji unaofuata, mji mwingine. Labda mfunga safari anatoka hapa mathalan anaenda Moshi, kuna ndugu yake anakwenda kumtembelea. Fa arsada Allahu ta'ala ala madarajatihi malaka, Allah akamwekea malaika hapo njiani, kia au wapi mathalan, malaika lakini fi surati bashar, katika muonekano wa binadamu, hata yastanisa bihi. Maana ingekuja katika muonekano wa malaika ingewezekana ingeingia mitini, na hatuwezi kuvumilia sisi kuwaona malaika, la halakna, tunaweza kuangamia tukiwaona katika ule muonekano wao wa kawaida, itakuwa ni shughuli kidogo. Fa arsada Allahu ta'ala ala madrajatihi malaka, Allah azza wa jalla akamwekea malaika njiani, pale njiani atakapopita. Falamma ata alayhi, alipomfikia huyo bwana wakati anatembea njiani, alipomfikia malaika pale alipowekwa na Allah, qala, akamuuliza malaika, anamuuliza huyo bwana, aina turidu, wendapi? Qala uridu akhan li fi hadhihi alqarya, nenda kwa ndugu yangu yuko hapa kijiji cha mbele hapa. Qala hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha alayhi, malaika akamuuliza huyu bwana, je, kuna neema yoyote unailea kwake? Labda huku uliko kuna jambo fulani, neema fulani unaifuatilia, maslahi fulani. Qala la, akasema hapana. Ghaira anni ahbabtuhu fi llahi ta'ala ma sha Allahu alayhi, kinachompeleka ni kwamba mimi nimempenda huyu ndugu yangu kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ziara yangu kumtembelea yeye pia ni kwa ajili ya Allah, mtu wa kheri huyu, kwa nakwenda kumtembelea mtu wa kheri. Qala fa inni rasulullahi ilaik, mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumilizwa kwako. Bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fi, ni kutaarifu kwamba Allah naye anakupenda kama ulivyompenda huyu ndugu yako mpaka umefikia kumfungia safari, Umempenda nduguyo kwa ajili ya Allah, basi Allah naye anakupenda kama ulivyompenda yeye. Ni katika malipo ya kupendana kwa ajili ya Allah. Unapompenda mwenzako kwa ajili ya Allah, Allah naye anakupenda. Ndio maana imekuja katika mafundisho na huenda hadithi ikaja kwamba unapompenda mwenzako kwa ajili ya Allah, mwambie uhibbuka fillah, Na unapoambiwa uhibbuka fillah, na wewe jibu ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi, Allah naye akupende ambaye umenipenda mimi kwa ajili yake. Kwa hiyo kumwambia nduguyo unayempenda kwa ajili ya Allah na kupenda ni sunna, na wewe kujibu Allah akupende kama ulivyonipenda kwa ajili yake pia ni sunna. Kwa hiyo hapa katika faida kama aslafna dhikra ni kwamba miongoni mwa fadhila na malipo makubwa ya kumpenda mtu kwa ajili ya Allah nawe ni kupata upendo wa Allah azza wa jalla. Na taban tunapozungumza kupenda kwa ajili ya Allah ni kumpenda yule ambaye anachokifanya kinamridhisha Allah, na kinyume chake ni kuchukia au kumchukia yule ambaye anachokifanya kinamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Na unampenda kwa ajili ya Allah ni kumpenda si kwa maslahi ya kidunia, labda ana uwezo atakupulizia au ana kheri fulani atakumegea, awe hali yake atakavyokuwa, lakini madamu ni mtu wa kheri unampenda kwa kuwa tu ni mtu wa kheri. Haijalishi ana hali gani ya kiuchumi, haijalishi anaishi umbali gani na wewe, hata kama yuko mbali na wewe, madamu ni mtu wa kheri unatakiwa umpende. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Mapenzi yao ni kwa ajili ya Allah, udugu wao kwa ajili ya Allah, wawe mbali watakavyokuwa, wewe uko mashariki, mwingine yuko magharibi, lakini madamu yule anamtumikia muumba unayemtumikia wewe, ni kipenzi chako, ni ndugu yako. Almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha wa shabbaka alayhi salatu wassalam baina asabi'ihi. Kwa hiyo Waislamu wanapendana kwa ajili ya Allah, kwa kuwa tunaamini kwamba wote wanachokifanya ni cha kheri. Qala yuqalu arsadahu likadha idha wakkalahu bihifdhi walmadraja bifathi almim warra at-tariq wa ma'naha wa ma'na tarubbuha taqumu biha wa tas'a fi salahiha. Hizi ni tafsiri za baadhi ya maneno ambayo tayari tumeshayafasiri. Alhadithu thalithu وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من عاد مريضا أو زار أخا له في الله ناداه مناد بأن طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا. رواه الترمذي وقال حديث حسن وفي بعض النسخ غريب. حديث يبكيها الإمام الترمذي kwenye kitabu البر والصلة، باب ما جاء في زيارة الإخوان، حديث nambari 2008. Na amepokea vile vile Ibn Majah min babi al-faida kwenye kitabu al-Janaiz, babu ma jaa fi thawabi man aada maridan, hadithi nambari 1443. وعنه أي وعن أبي هريرة لأنه هو الذي روى الحديث الذي قبل هذا. وعنه وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أمسيما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أمسيما متوني الله من عاد مريضا yoyote atakayemtembelea mgonjwa au zara akhan lahu fillahi, au akamtembelea nduguye kwa ajili ya Allah, nduguye ampendaye kwa ajili ya Allah. Mgonjwa anatembelewa na mzima anatembelewa, lakini katika lugha ya Kiarabu kumtembelea mgonjwa kunaitwa iada, kumtembelea mzima kunaitwa ziara. Ada maridan, zara sahihan. Ukisema ada manake amemtembelea mgonjwa, au zara amemtembelea mzima, lakini Kiswahili ni kutembelea tu, ila Waarabu ni matajiri wa maneno, kwa hiyo wametofautisha kati ya kumtembelea mgonjwa na kumtembelea mzima. Man aada maridan, atakayemtembelea mgonjwa, au zara akhan lahu fillahi, au akamtembelea nduguye kwa ajili ya Allah, nadahu munadin, atamnadi mnadi, atamuita muhitaji ambaye ni malaika, bi antibta, kwa kumwambia kwamba tibta, uwe na maisha mazuri fi dunya wal akhirah, wa taba mamshaka, na uwe na hatua nzuri. Hizi hatua unazotembea uvune kheri, kwa kuwa unachokifanya ni kitu cha kheri. Watabawata min aljannati manzila, na uwe na makazi peponi.
Yani wakati unakwenda kumtembelea mgonjwa au unakwenda kumtembelea ndugu yako kwa ajili ya Allah azza wa jalla, basi mwenye kunadi ananadi kwa kuyasema haya, anakwambia hata kama usikie, ni tibta tabat hayatuka fi dunya wa fil akhirah, uwe na maisha mazuri duniani na akhira. Wa tadha mamshaka, na uwe na matembeo mazuri, maana hizi hatua unazozipiga iwe ni sababu ya kupata khairi inda Allah. Taban, sababu ziara ni ibada na inatarajiwa fadhila za ibada hiyo mbele ya Allah. Watabawata min aljannati manzila, na ujimwage mwage kuwa na makazi ndani ya pepo. Kwa hiyo ni dua ya kheri anayoombewa mja wa kheri kutoka kwa viumbe wapenda kheri na wafanya kheri. Kwa hiyo hadithi hii inabainisha fadhila na kheri nyingine ambayo anaichuma na kuivuna yoyote anayemtembelea mgonjwa au ndugu yake kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Alhadithu الرابع وبه نختم مجلسنا هذا اليوم. قال عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إنما مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا منتنة. متفق عليه. قال: ومعنى يحذيك أي يعطيك. والحديث أخرجه البخاري، حديث يعني بكى الإمام البخاري kwenye kitabu الذبائح والصيد باب المسك، hadithi nambari 5534, na Imam Muslim kwenye kitabu Albirri wasila babu istihbabi mujalasati salihin, hadithi nambari 2628. Tunahitimisha majlisi ya leo kwa hadithi hii, japo bado hadithi zinaendelea kwenye mlango, lakini kwa leo tuhitimishe na hii hadithi mashhur, inajulikana hii hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kuwa mtume wa Allah amesema, inma mathalu aljalisi salih waljalisi su, hakika mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu. Bwana Mtume anatupigia mfano ili kutuhamasisha kuwa na marafiki wazuri, kusuhubiana na watu wema, maana wana faida. Kwa hiyo anasema hakika mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu kahamili lmiski wa nafikhil kiri, ni mfano wa mbeba manukato, muuza manukato, wa nafikhil kir, na mfano wa mvivia kiriba. Wale watu wa kuvivia, wa kuwasha moto, kuna muda fulani anapresiwa hivi anatoa pumzi. Kuvivia ni kule kupuliza. Hicho kiri ndio hicho kifaa cha kupulizia hicho. Tunaweza kufasiri kwa lugha nyingine, kahamilil miski ni mfano wa mbeba muuza manukato, wa nafikhil kiri na mpuzia moto mathalan. Fahamilul miski, sasa huyu muuza manukato unaposuhubiana naye, huu ni mfano wa kusuhubiana na mtu mwema. Kusuhubiana na muuza manukato ni mfano wa kusuhubiana na mtu mwema. Fahamilul miski, mbeba manukato na muuza manukato, moja kati ya mambo yafuatayo: imma an yuhdhiyaka bimaana yu'tiyaka, ima atakupa bure. Bana wewe rafiki yangu, tuko pamoja, haya chukua kichupa cha uturi hiki, angalau hata kila Ijumaa unukie kheri. Wa imma an tabtaa minhu, na ima utanunua kutoka kwake. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, hamna hamna utapata harufu nzuri kutoka kwake. Si unajua manukato kuna kuonja yani. Hata ukienda dukani, wachilia mbali kusuhubiana na muuza manukato, ukienda dukani tu ile wataka kununua, waweza ukaonjeshwa mpaka mwisho ukatoka na mafua. Lakini ala kulli hali ukitoka nje unanukia vizuri eh? Kwa hiyo hapo umepita tu kwenye duka la manukato, itakuwaje kama unaisuhubiana naye ndio muuza manukato? Huwezi kuacha kunukia. Maana yake ni kwamba ukisuhubiana na mtu wa kheri lazima utanufaika, kama si kwa hili ni kwa hili. Wanafikhul kiri, na mvivia kiriba huyu ukisuhubiana naye matatizo yake, imma an yuhriqa thiyabaka, ima achome nguo zako kwa cheche za moto zile. Wakati anapuliza cheche zimeingia kwenye nguo, nguo imetoboka. Wa imma an tajida minhu rihan muntina, na usipoungua kwa cheche za moto wake utatoka na harufu mbaya, harufu ya moshi. Maana hakuna kheri. Usipounguliwa nguo utatoka na harufu ambayo si nzuri. Hii au maana hii inatuelezea mfano mzuri aliopiga Mtume kwamba unaposuhubiana Na mtu wa shari, rafiki muovu, iwe itakavyokuwa, lazima atakutia dosari, lazima atakuathiri kwa mabaya aliyonayo. Kwa hiyo Bwana Mtume anatuhimiza tusuhubiane na wale ambao ni wema, ili watuathiri kupitia wema walionao. Ndio maana mmoja katika watu wa khairi akasema, ishab man yanhadhuka haluhu wa yadulluka ala Allahi maqalu, suhubiana na yule ambaye ukimuona hali yake inakuhamasisha kufanya khairi, eh? Na hata akizungumza na wewe maneno yake pia yanakulingania katika khairi. Yani kuna mtu ukisuhubiana naye kama wewe ulikuwa uswali utaswali tu, maana mko kwenye mishemishe, imefika dhuhuri bana msikitini, na wewe Muislamu wamuogopa kumwambia leo siko vizuri. Maana kuna baadhi ya wanaume utafikiri wanawake, tukaswali bana siko vizuri, una nini wewe? Yani uko vizuri una nini? Tukaswali ya siko tahara, na wewe umeingia kwenye siku zako kama mwanamke. Kwa hiyo kuna watu alhamdulillah ukisuhubiana nao yani automatic utajikuta unabadilika polepole kupitia amali zao, lakini pia kupitia kauli zao. Pale unaposahau wanakukumbusha, unapoghafilika wanakutanabahisha. Na ndiyo maana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akatuelekeza tusuhubiane na watu wa kheri, kwa sababu wanakuvuta kwenye kheri, kama walivyosema Waarabu, as-sahibu sahib, as-sahibu sahib, rafiki anavuta, rafiki anavuta. Mmoja katika washairi anasema, anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fakullu qarinin bilmuqarani yaqtadi. Ukitaka kujua tabia za mtu usimuulizie mwenyewe, ulizia tabia za rafiki, kwani hakika kila mmoja huiga tabia za rafiki yake. Ndio maana akasema alayhi salatu wassalam, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu huiga tabia za rafikie, basi tafuta rafiki mwema wa kusuhubiana naye, maana lazima atakuathiri. Tukomee kwenye hadithi hii ya nne. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea na hadithi zinazoendelea katika mlango huu. Hadha wallahu taala a'lamu ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.